Yes.
Okay, tuko vizuri kabisa na moja kwa moja tunaelekea kwenye front page bila kupoteza muda.
Mm. Mm.
Na kwa kwanza bana, leo tuko na B Levo Bar, mtaalam fundi majumba.
Mm. Mhm.
Au ongeze ndugu yetu Baba Levo, tumpigie makofi.
Igwe.
Igwe, Igwe. Bwana, ndugu yetu Baba Levo amefungua online media yake ambayo inaitwa Seven Media, na tumeona mara nyingi sana Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye akirudisha shukrani ama akitoa shout out kwa Diamond Platnumz kwenye kila movement ambayo yeye huwa anasogea, si umeelewa eh?
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Nice. Nice. Eh.
Kwamba kuna mchango mkubwa inaonekana Diamond anaweka kwenye movement zake na vitu vingine kama hizo.
Mm.
So speaking of hii media ambayo ameifungua, online media, tunatamani kufahamu kuna namna Diamond ameweka nguvu yake hapo, pengine labda kuna
Mm. Mm. Uwekezaji ameuweka.
kanamna ka hisa fulani hivi, labda pengine wameshare hisa na nini na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Bwana, hichi naona wanakigombania sana hii.
Kigunia.
Gunia nacho kina upepo hiki.
Hichi ni kigunia kina upepo mkubwa. Na uhakika ni kwamba tunatengeneza mazingira ya watu ambao wanatusupport, watu ambao wametufollow kama Seven Media, media ambayo ni media mtoto wa Wasafi Media. Au sio bwana? Lengo kubwa ni kuhakikisha mashabiki wetu wakiokota humu wanaongeza humu ndani. Kuna kila aina ya zawadi, ni wewe tu hela, una bahati ukote hela. Nataka nione kwanza kabla tujaendea chochote. Kwanza wewe umefollow?
Nimefollow.
Umefollow?
Nimefollow.
Okay, ingiza mkono humu. Kama umefollow ingiza mkono humu tuone. Je, una bahati kijana?
Nikipata VIP unanipa hela.
Ukipata VIP na kuna VIP ticket ya 50,000.
Tunaibadilisha inakuwa hela kesho.
Lazima uje kwenye show ya Mlimani City tarehe 2 pale Leonardo na funua.
Ngoja nichukue karatasi nyingine. No, hii
Funua kwanza. Umesha haya.
sijamaliza kuifunua. Nimegaili maseke.
Maseke. Sasa maseke ya nini?
Niona empty.
Sende. Haya, open.
Hii itakuwa ina kitu maana ilivyofinyangwa finyangwa.
Open tuone.
Nini na maseke.
Maseke gani ona kama ni.
Na maseke.
Hebu put it open. Open tuone.
Hatari sana.
Empty. Hamna kitu huyu. Huyu hamna kitu. Nakupa nafasi uchague tena. Sasa kwa nini hauna upepo mdogo wangu? Achana na huyo mpenzi wako ambao uko naye sasa hivi. Una date na nani? Bwana Due amechagua empty. Haya basi. Mbona chukua vingi? Haya, chukua moja tuone. Si shida yako hujafollow 7 Media open.
Hii ina kitu.
Nina kitu?
Lakini
3,000. Amejipatia shilingi, muoneshe ndugu yako bwana. Buku tatu hii hapa. Kajipatia Due, au sio bwana? Sasa Due, kwa sababu wewe ni mwanangu, nitakupa 10 kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
kubali.
Unajua nyie ni watu ambao mnataka kunisupport kwenye media yangu, au sio bwana? 3,000 na kuongezea 7,000 ambao uongeze mafuta, umwambie Lukuga ulikutana na Baba Levo na maisha yakawa mazuri. 10 ili hapa ndugu yangu. Mpumbavu. Bwana, niambie.
Bwana hongera kwanza.
Bwana, mimi nashukuru sana. Mungu anasaidia, riski inapatikana. Hicho ndio kitu cha msingi. Tunapata riski kupitia 7 Media. This time makampuni tayari yameshaanza kuingia. Hiyo ndio tulikuwa tunapigania zaidi kuliko kitu kingine chochote. Yes. Yeah.
Kuna mkono wa Diamond kwenye hii media yako?
Hapana, Diamond hajaweka chochote kwenye hii media yangu. Nimetumia nguvu zangu mimi mwenyewe kwa namna moja au nyingine, na lengo lilikuwa ni kwamba nitumie nguvu zangu and then mwisho ndo mzee wangu aje sasa aniambie kwenye hicho ulichokifanya mimi naweka hivi. Kwa hiyo hisa za Diamond Platnumz kwenye 7 Media ziko wazi kabisa, na ndo mtu pekee ambaye ana nafasi hiyo. Hakuna mtu mwingine mwenye nafasi ya kununua hisa kwenye media yangu, ni yeye mwenyewe.
Umemshirikisha before yeye mwenyewe umemsurprise?
Tangu mwanzo nilimwambia kwamba na plan mpaka naenda China, nilimwambia sikutaka ugomvi, sitaki magomvi, sitaki kuwa competitor wa Diamond Platnumz kuanzia kwenye mziki, maisha wala kazi. Au sio bwana? Mimi yeye ni mtu ambaye amenifungulia njia, so na niko nyuma yake, nyuma nyuma, ninachokipata mafanikio yangu ni yeye kayatengeneza. Yeah.
Na bado anaendelea kukusupport kwa maana tunazungumza sasa kupitia chombo chako.
Yes, bado hii chombo chake chombo tunatangaza 7 Media kwenye Wasafi Media. Nadhani unanielewa Lukuga. Sasa utamkimbia wapi Lukuga? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitaki kuwa na competition na yeye ya aina yoyote. Yeah.
Sawa, na kwa nini umeamua au kuchagua comedian na kwa nini umeingia kwenye magomvi? Labda pengine kwenye kushindanisha huyu na huyu ukaona Fursa, kitu gani kilichokufanya uingie kwenye hawa vijana?
Event ya kwanza ambayo tunaifanya tarehe 8 na Mlimani City, tarehe 8 mwezi wa 6 2024, itamhusisha bato kati ya Ndalo na Leonardo. Watu wengi wamekuwa wakiwashindanisha kabla yangu mimi kuonesha kwamba nani ni mkali. Mmoja anaonekana anachekesha kitaalam, kisomi na nini, mwingine anaonekana amejikita uswahilini. Au sio bwana, lakini mmoja ni mwalimu, mwingine ni mwanafunzi msomi. So hapo kuna mtihani mkubwa sana. Ndio maana mimi nilikaa upande wa mwalimu kwa sababu mwalimu ndio huyo msomi, amefundishwa na mwalimu. Niko upande wa Ndalo. Lakini ndugu yangu Mwijaku yuko upande wa Leonardo. So tunataka tarehe 8 waonyeshane ubingwa. Lakini pia tarehe 8 hiyo hiyo tumetoa fursa pia ya wachekeshaji wengine ambao watawasupport hawa kwa namna moja au nyingine. Wachekeshaji lazima wawe 7 kwa sababu inaitwa 7 Comedy. Kwa tunaye Tina Rogat atakuwepo, tunaye Neila atakuwepo, tunaye Konkara atakuwepo, tunaye Headmaster, sijui kama unanielewa. Headmaster nadhani unamjua yule Kenge nyewe, unamjua yule. Atakuwepo. Kwa tunao wachekeshaji wengine ambao watasupport harakati ambazo zinafanywa. Lakini kuna burudani tofauti tofauti, wana muziki na nini. Kwa itakuwa ni siku ya burudani, lakini siku watu wa kucheka. Ndio maana tumeifanya siku ya tarehe 8. Yeah.
Na pengine kuna zawadi yoyote ya kushikika au ya kuhamishika?
Sasa kuna vitu vingine, zawadi ambazo ziko wazi ni fedha, lakini kuna zawadi zingine ambazo ni surprise kwa hawa vijana. Lazima tuwa surprise kwa sababu itakuwa ni show yetu ya kwanza kama 7 Media, inaitwa 7 Comedy, na itakuwa ni show ambayo inataka iwape funzo watu wengine ambao wanafanya show za uchekeshaji. Lengo tunataka tuwaambie watu wanaofanya show za uchekeshaji kwamba kuchekesha sio njia ya kuwa mtu maskini. Tumeona watu wengi wachekeshaji wamekufa wakiwa maskini, wamefariki wakiwa maskini. Mtu anaamini kwamba akiwa na nyumba moja, nyumba na vyumba vitatu na sebule, anaamini kwamba huo ndio utajiri. Hapana, wachekeshaji wakubwa duniani tunaona ni mamilionea, ni mabilionea, wanamiliki ndege, magari makubwa, wanamiliki magorofa. So tunataka tupeleke kwenye level hiyo. Watu wote ambao wanafanya shughuli ya uchekeshaji, wanawalipa wachekeshaji, nawapa alarm kwamba Baba Levo anakuja na 7 Media na atawalipa wachekeshaji vizuri, watawagomeeni huko mbeleni. Mkiwaita kwenye kuwalipa kidogo kidogo watagoma, watasema hatutaki, ni bora tukafanye kazi na Baba Levo. That enough ni kufanya revolution, madogo wapate hela. Na haya madogo kuna wengine watatumika, najua wapo madogo wengine watatumika kunizuia, kunikwamisha, lakini hawataweza. Mimi ni zaidi ya bato. Mimi ni zaidi, mimi nimefundishwa vita na baba yangu mlezi Diamond Platnumz Lukuga. Naijua vita, naijua kwenda chini kwenda juu. Lengo ni kuwasaidia wasanii wapate kipato, lakini najua kuna wasanii humo humo wachekeshaji wataanza kutumika ili kukwamisha juhudi zangu. Hawataweza, tutatengeneza hata wengine wadogo. Tutaingia kufanya, utasikia kitu kinaitwa 7 Comedy Search. Tutaingia kwenye vyuo, tutahakikisha wana vyuo ambao wana uwezo watapata nafasi huku wanaenda kupata hela. Unasoma ili upate nini chuo? Unasoma ili upate hela. Hela zimekuja ukiwa uko chuo. So that is yeah.
Sawa, mimi nadhani hilo tumeongea limeeleweka. By the way, wewe ni mwana Yanga sio?
Yeah, mimi ni mwana Yanga.
Na unasherekea sio?
Tunasherehekea ubingwa ambao tumeupata, na nilitabiri kwamba tutapata ubingwa kabla ya mechi tatu kabla, na kimetokea hicho. Nashukuru kwamba nilichokitabiri kimetokea. Wachambuzi ambao mnakunywa pombe mnajifahamu mnachambua mipira, sikilizeni, Baba Levo anajifunza pia uchambuzi wa michezo. Sasa hivi ni hamna lolote, lakini tunavyozidi kwenda najifunza, baada ya miaka miwili mitatu tukikutana kwenye uchambuzi mtakimbia. Mtakimbia, nawaambia mimi hamna sehemu nashindwa, mtakimbia wachambuzi. Yeah.
Wakisema kwamba ushindi wenu kilicho trend zaidi ni Aziz Ki na Hamisa Mobetto, hapo unazungumzaje?
Yeah. Aziz Ki anacheza timu gani? Amekuja hapa Tanzania kucheza timu gani Aziz Ki? Si Yanga. Kwa hiyo ni Yanga. Ukiona Ally Kamwe ana trend ni Yanga, Engineer Hersi ana trend ni Yanga, Aziz Ki akitrend ni Yanga, yeyote au Pacome Zouzoua ni Yanga. Ukiona amefumaniwa huko, zamani ya kwanza akafumaniwa, watu wote wasijue, lakini akifumaniwa sasa hivi ataletwa hadharani kwa sababu ya nini? Yanga. Yanga ni kitu likubwa mdogo wangu.
Mahusiano yake na Hamisa unazungumzaje?
Ina ubaya gani kama Aziz Ki akiwa katika mahusiano, mambo ya mzagamuo na Hamisa Mobetto, hiyo ina ubaya gani? Ni sisi kazi yetu kumzuia Hamisa asideti na watu, tutaweza? Hatuwezi. Kwani ni angekuwa labda ni mke wa Lukuga, angeweza, unaweza kuzuia. Sio mke wa Lukuga, yuko free, ile ni free, kama ni kuna yuko free mtu ambaye anaweza kujimimina, ni kama free agents. Ni yeye Hamisa Mobetto anaweza kuendelea na maisha yake. So akideti na mtu yoyote, alikuwa na date na mtu kutoka sijui Nigeria nani nani, si ulikuwa hapo?
Na yule mtu alikuwa tukikutana naye sema tununue na pombe tunakunywa. Kama vimevurugika yuko kwa Aziz Ki, hiyo ina ubaya gani? Mahela yakitoka kwa Aziz Ki tunakula tunakunywa. So Hamisa ana haki ya kudate na mtu yeyote kwa sababu ni free, ni mtu ambaye yuko free. Hey, that enough. Hey.
Hamisa ni free. By the way, wanasema anaweza akamaliza uloto wa miguu wa Aziz Ki.
Hey, sababu ya free agents hawezi kumaliza. Aziz Ki ni mwana michezo professional. Hakuna sheria inayosema mwanamichezo akitaka kudate na mtu au haruhusiwi kuoa au haruhusiwi kuzalisha wanawake watoto, haiwezekani. Kwa hiyo utazalishaji watoto kama ufanyi mapenzi, lazima kuwe kuna mzagamuo katikati hapo, na mzagamuo unamalizaga uroto, na wao wanajua wana michezo namna ya kurudisha uroto kwenye magoti. Unakula mirenda mingi na kila kitu, uroto unarudi. Aziz Ki ni mtu ambaye anakula mirenda, una ubaya gani? Hebu niache. Ni mtu wa uroto.
Kwa tusitegemee labda kiwango kitashuka.
Kiwango hakiwezi kushuka, ni mirenda. Akitoka huko anakuta pale Yanga tunamtengenezea mirenda, anakula mirenda, mirendemko inarudi kwenye miguu. Arendemke.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.